Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwanu zangu, ama biidhnillahi, kwa siku yetu hii ya leo, anwani ya kipindi changu inaitwa ilaji rab bil a'shab, yani namna gani tunaweza tukatibia pumu, athma, kwa kutumia vimeavyo ardhini, kwa sababu vimeavyo ardhini kwa maana ya mimea yani, ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema katika kitabu kitukufu, anasema mataan lakum wa lian'amikum, kwamba vimeavyo ardhini ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu. Ikhwani, lakini katika hili ninalolizungumza, angalia hata wanawazuoni namna gani walivyoeleza. Mfano Doktoru Khalil Muhsin, Doktor Khalil Muhsin ameeleza katika kitabu chake kinachoitwa Ar-Rabu wal-Hisasi inda al-Atfali wal-Awlad, anaelezea katika namna za namna hiyo. Sasa tunaanza na kipindi, tunasema yu'rafu marad ar-rabu bi annahu ibaratu min isabati al-majari al-hawai bi majmu'ati min al-iltihabati al-muzmina. Asema mara nyingi sana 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 nimetambulika tatizo hili la maradhi ya pumu kwamba ni mmoja, pumu ni mkusanyiko wa mapito, yani tatizo linalokwenda kutokea katika mapito ya hewa na mjumuiko wa iltihabat muzmina na maumivu yale ya muda mrefu yanamtokelezea mtu anayesumbuliwa na pumu, mimma yuadi ila taqlili min tadafuqi hawai ila riatain wa shu'ab alhawai. Kitendo hicho kitakapotokelezea cha shida katika majra alhawai, yani kitendo kitakapotokelezea cha shida katika njia ya mishipa ya hewa, na kitendo kitakachokuja kutokelezea cha maumivu katika mishipa ya hewa, basi kitendo hicho kitapelekea kupunguza uwezekano wa ufikaji wa hewa katika riataini, katika mapafu mawili, wa shu'bil hawai, na ile shu'bil ile zile nini zile valvu tunasema za hewa katika hali za namna hiyo. Wa fi kathiri min alhalati qad yatarakamu albalgham fi majra alhawai, fi ri'ataini au fi ri'at. Asema katika hali hizo pia hutokelezea tarakumul balgham, yani kuna balgham nyingi sana ambazo zinajikusanya katika mapito ya hewa, mimma yusabbibu lilmardi hala tahsisi shadid tusama binubati rabwi. Kitendo hicho kitapelekea basi kwa mgonjwa anayesumbuliwa na nini, na pumu, hali ya tahsisi, ile ya kuhisi kama yani katika hali za namna hiyo, ambao sasa hiyo ikishafikia hapo kitaalamu inaitwa nubatu rabwi katika hali za namna hiyo.
Kama ana hadha almardhi yantashir bishakli kabir, kama jinsi ambavyo maradhi haya ya pumu yanaenea kwa wingi sana, yanaenea kwa kiwango kikubwa sana, baina al-atfali wal-kibar, baina ya watu wazima na watoto. Maradhi haya ya pumu yamekuwa yanachukua kasi kubwa sana kuenea. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo basi nitakuja kukuelezeni sababu ya watu kupatwa na pumu, lakini pia nitakuja kuelezeni dalili ya kumjua mtu mwenye kusumbuliwa na pumu. Ama kitu kingine nitakuja kuelezea suluhisho la mtu mwenye kusumbuliwa na pumu. Kama jinsi ambavyo na sisi tumekusanya dawa yetu ni hii, inaitwa pumu. Naambie tu Sheikh Khamis Suleiman, na mimi nataka dawa ya pumu, na yenyewe inaitwa pumu. Dawa hii ndiyo ambayo tunaenda kuielezea, ambayo pia kitaalamu na madoktor wa tiba hizi za sunna wameelezea kwa undani kabisa kwamba ni dawa moja mujarabu kwa mimea hii inavyokusanywa na kwenda kufanyiwa mchanganyo wa pamoja kwa vipimo maalum, wallahi unaenda kuondosha pumu inakusumbua katika afya yako. Ni mwanachuoni Dr. Khalil Muhsin katika kitabu chake kinachoitwa Rabbu wal Hisasiyat inda al-atfali wal aulad. Utaona namna gani mimea ilivyokusanywa pale, na sisi tumefanya hivyo mara nyingi kwa wagonjwa wetu na kuweza kuwatibia maradhi yao. Kwa hivyo hata na wewe sasa upo tayari kuweza kuipata dawa yako ya pumu kama unasumbuliwa na shida ya namna hiyo, na itaenda kuondoka kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, ama al-asbab isaba, asbab isabat ar-rabu, asema sababu za mtu kupatwa na pumu. Wengi wanakuwa hawazijui sababu, yani anajua kwamba ni fulani tunaugua pumu, lakini hajui yule fulani alipatwa na pumu kwa sababu zipi. Zipo sababu kadhaa na mimi nitakutajia nitakazoweza kuzieleza kwa kipindi hiki changu cha leo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Cha kwanza asema isabati binazalati albard bishakli mutakarira, yani mtu ambaye aliyepatwa na hali ya ubaridi, yani au alifika pahala pakawa na baridi kali sana, kitendo hicho kitampelekea mtu kupatwa na tatizo la pumu. Au wale watu wanaoishi katika maeneo yenye baridi kali, asilimia kubwa wana uwezekano wa kuwa wanaugua maradhi ya pumu, au wana uwezekano mkubwa wa kupatwa na maradhi ya pumu, ingawa sio wote wanaoishi katika maradhi ya katika maeneo yenye baridi wakawa na pumu, ila wengi wanaoishi katika maeneo yenye baridi wana uwezekano wa kupatwa na maradhi ya pumu. Hii ni sababu ya kwanza. Ama sababu ya pili tunasema naqsi nashati jihazi manaa aljismi. Nasema sababu ya pili ya mtu kupatwa na pumu ni upungufu wa ulinzi wa mwili wake yeye mwenyewe, yaani katika ule mfumo wa ulinzi wa mwili, yani jihazi almanaa, mfumo wa ulinzi wa mwili wake. Mwili una vilinzi vingi sana, lakini vinavyotambulika sana ni zile red blood cell, white blood cell, au kwa lugha yetu kunaita kuratu hamrau damawiya, kuratu baidau damawiya, asafhatu damawiya. Zile zikawa zinapungua nguvu katika mwili wake. Kitendo hicho mtu huyu anaweza akaingia katika tatizo la kupatwa na pumu. Kwa hizo ni sababu, lakini sababu hizo tutaenda kuzitibia kwa dawa yetu ya pumu, madamu sasa mtu huyu amekwisha patwa na tatizo la pumu. Ama sababu nyingine ya pili tunasema al-ikthar min mamarisat ar-riyadiyya allati tu'tamadi bishakli kabir ala tanafus. Asema mtu, sababu ya tatu ni mtu kushiriki mazoezi ya riadha. Mazoezi hayo ya riadha kwa kiwango kikubwa sana yanahitaji pumzi, uwepo wa pumzi nyingi. Yani wale ambao wanashiriki riadha, michezo ambayo inahitaji pumzi nyingi, ambayo michezo inahitaji mapafu kukusanya hewa nyingi, basi watu wa namna hii asilimia yao kubwa ndiyo wahanga wa maradhi ya pumu.
Ingawa sio wote wenye kufanya mazoezi ya mapafu yenye kuhitajia hewa nyingi wakawa na ugua pumu, lakini katika watu wenye kufanya mazoezi ya namna hiyo yenye kuhitajia nguvu ya hewa nyingi katika mapafu ndio ambao wana sababu kubwa ya kuingia katika utata wa kupatwa na maradhi ya pumu. Ama sababu nyingine ambayo ni ya nne, tunasema takhassus min raihat dukhani alharaiq au sajara. Asema ni mtu kuwa amekaa katika eneo linaloungua, labda nyumba inaungua huko au mapori yanaungua. Sasa ule moshi wake ule unavyokuja unaingia katika, anauvuta ule. Hii ni moja ya sababu ya kwamba hapo ndio ikawa chanzo chake cha yeye kuugua maradhi ya pumu. Au kwa wale ambao wanatumia sigara, vuta sigara, ule moshi unakwenda na kurudi, ule moshi ni moja ya chanzo cha kumwanzishia mtu tatizo la pumu katika hali za namna hiyo. Ama sababu ya tano tunasema taarudhu lilhawai barida, ni mtu kuwa anapatwa na baridi kali, yani au kuwa anaishi katika maeneo yenye baridi kali. Kwa mfano ninyi ambao mnaishi katika maofisi, mnaishi katika maofisi kuanzia asubuhi saa 2 umeingia ofisini mpaka saa 12 wewe uko kwenye AC, tena AC kali kweli kweli, yani mpaka mtu akiingia mle ndani anasema humu ndani kuna baridi kweli kweli, yani akitoka nje anahisi kama huko nje kuna moto, jahannam inawaka. Subhanallah. Basi huyu mtu mwenye kuishi katika mazingira namna hiyo ana asilimia kubwa sana ya kupatwa na tatizo la pumu kuliko yule anayeishi katika mazingira ya joto. Ama sababu ambayo ni ya sita ya kupatwa na pumu tunasema tadkhin, uvutaji sigara. Ama sababu ya saba ya kupatwa na pumu tunasema taarudhu jihazi tanafusia almajmuati min aliltihabat, tunasema ni kutokelezewa na mfumo wa upumuaji katika mkusanyiko, kukusanya mambo mengi sana yanaweza kuleta maumivu katika mfumo wa upumuaji ambao ni alfirus, anasema firusiyatin, yani kwa maana ya virusi vya aina mbalimbali vikaenda kuleta athari katika mfumo wa upumuaji, na hapo ndiyo ikawa chanzo cha mtu kupatwa na tatizo la pumu. Ama sababu ya mwisho nimalizie kwa siku hii ya leo, tunasema taghayyuru alhormonati athnai fitrati durati shahriya, ni kwa upande wa kina mama ni ile hali ya kubadilikiwa yani mabadiliko ya kihormones kwa kina mama hasa nyakati za mzunguko wa mwezi wa mama, kama zile hormone estrogen, kuna ile hormone inaitwa progesterone, anapokuwa katika mzunguko wake wa mwezi huo kuna mabadiliko fulani katika mwili wake, nayo hii inaweza ikawa ni chanzo moja kwa moja wakati anapokuwa katika hali hiyo ikampelekea tatizo la pumu. Sasa hizo zilikuwa ni sababu, ikhwan, ndugu zangu, lakini nitakuja kukupa dalili za kumjua mtu anayesumbuliwa na pumu. Lakini yote kwa yote suluhisho ni hili hapa, inaitwa dawa yetu pumu. Kwa niambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya pumu. Wallahi ni ndani ya siku zako 15 tu pumu imekwisha, na hutokaa ukasikiapo tena pumu kwako wewe katika maisha yako kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana nikakwambia anwani yangu ikaanza kwa kusema ilaji rabba bil a'shab, yani kutibia pumu kwa mimea au kwa vimeavyo ardhini, ambavyo vimeavyo ardhini Allah tabaraka wa taala kashatuambia, nasema mataan lakum wa lian'amikum, yani vimeavyo ardhini ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu. Kwa hivyo inshallah njoo uone manufaa yake Mwenyezi Mungu kwa yale aliyowekeza katika ardhi yake na mimea yake insha Allah. Ikhwani, aradhi isabati bimaradhi rabwi, dalili za kumjua mtu anayesumbuliwa na pumu. Utamjuaje? Au wewe mwenyewe utajitambuaje? Ni kwa dalili zipi? Aidha kwa sasa ndo pumu unayo au ndiyo pumu inaanza kukunyemelea. Moja, dalili ya kwanza tunasema shuuru bidhiqi fi tanafusi athinai naumi, yani mtu ili kujitambua kwamba unanyemelewa na pumu, moja tunasema ni kuhisi dhiki katika upumuaji wako, na hasa zama za usiku. Yani mtu ili uweze kumjua kwamba ananyemelewa na pumu, hasa wale watu wenye kukoroma sana usiku.
Wana asilimia kubwa sana ya kwamba wananyemelewa na pumu, kwa sababu ni moja ya mfumo wa upumuaji, lakini moja ya dhiki ya upumuaji. Yaani unakuta mtu anakoroma, yani kwa sababu kama ile mirija ya hewa imekwisha ziba, utasema kuna mahati kule, kuna makohozi. Sasa inabidi sana apumulie mpaka mdomoni, na mdomoni kwenye kama kuna huku umeziba, sasa inakuwa sasa ni msuguano wa uvutaji hewa, uingiaji wa hewa na utokaji wa hewa, hapo wanaanza kukoroma. Kwa hiyo mara nyingi sana ukimkuta mtu anapata tabu sana usiku katika ulalaji wake na katika upumuaji wake, anadhikika, basi jua huyu mtu ana tatizo la pumu au ananyemelewa na pumu. Ama dalili ya pili tunasema shuuru bi khashkhashat inda tanafus, kuhisi kitu kinachoitwa khashkhasha. Yani mtu unapopumua huku kama kuna kitu, kwa vitu vinakukereketa kwa ndani, yani kuna vitu vinavyokereketa kwa ndani. Na pengine mtu mwingine unamkuta anafanya kitendo kama yani anatafuta hicho kitu kukitoa, lakini hakitoki, kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hii ni moja dalili ya kwamba ana kitu cha pumu. Ama dalili ya tatu tunasema sual shadid jafe, ni kupata mafua, wanasema mafua makavu. Lakini dalili ya nne ya kwamba wewe una tatizo la pumu tunasema irtifaa fi darajati hararati aljismi, ni kupanda kiwango cha joto cha mwili wako. Hii ni moja ya dalili ya kwamba una tatizo la pumu. Ama dalili ya tano tunasema shuuru bidhiqi fi tanafusi inda qiyami bimajhudi badanihi. Anasema ni kuhisi dhiki ya upumuaji wakati unaposimama, yani mtu akisimama yani kana kwamba alikuwa amebeba mzigo mkubwa sana katika hali za namna hiyo. Hiyo ni dalili ya pumu. Lakini dalili ya sita ya pumu tunasema al-ihsasi bimajmu'ati min al-inqibadati fi sadri, ni kuhisi maeneo yote ya kifua kana kwamba kumepata inqibadati, kama kumefungika kifuani kwako, kume hivyo yani. Hiyo ni dalili ya pumu. Ama dalili ya saba ya pumu tunasema tashannuju fi adalati ruquba, ni kukakamaa katika baadhi ya viungo katika rukuba yako, yani ile raqabat, shingoni hapa ukahisi kama kuna vitu kama vimekakamaa. Katika shingo kuna mambo mengi ndugu zanguni, Kuna vitu viungo vingi sana hapa. Sasa ukihisi kama kuna ukavu, yani hakuna ubichi, koo limenyauka, vitu kama hivyo, ni moja ya dalili ya nini? Ya pumu. Ama dalili ya nane, kama atakuwa sijakosea, dalili ya nane ya tisa tunasema wujudu alami fil halqi, ni kuwa na unahisi maumivu katika koromeo lako. Hiyo ni moja ya dalili ya kwamba una tatizo la pumu. Ama dalili ya kumi tunasema shuuru bilwahni shadid wa ta'b, ni kujihisi tu kuchoka, dhiki, yani nyongeka, tabu, viungo, yani hivyo, yani ni moja ya dalili ya kutambulisha pumu inakusumbua katika maisha yako. Suluhisho ikhwan, ndugu zangu, iko hapa katika mimea hii ambayo tumeikusanya kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni dawa bora, ni dawa nzuri, ni dawa zenye tija na matokeo mazuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na hizi dawa si tu zile ambazo zimechanganywa humu, kwa zile ninazozifahamu mimi kutoka kwa mashekhe zetu, lakini pia kwa mashekhe waliotangulia na kutangulia huko, kama jinsi nilivyoelezeni mwanachuoni Khalil Muhsin, doktor huyu, dokta kabisa huyu, katika kitabu chake Ar-Rabu wal-Hisasiyya inda al-atfali wal-aulad, ameeleza kwa mapana na marefu mimea namna gani inavyoweza kufanya kazi, na unapoisaga.
Na kupata unga wake ni kwa kipimo gani unaweza kwenda kujumlishia na kuunganishia ili iende kuwa ni tiba kwako katika hali za namna hiyo. Na kila mmea mmoja una kiwango chake. Kiwango cha mmea huu na mmea huu kuja kuunganisha si sawa. Wengine unaweza kukuta ni vijiko 5 kwa vijiko 7 vya mmea huu ndio uje kukusanye ili ije kuwa ni tiba kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah mimi nikutakieni kila kheri na nikukaribisheni sasa, nipe oda yako. Mimi napatikana Dar es Salaam, lakini pia kwa wale waliopo Dar es Salaam ni rahisi kuipata dawa yetu ya pumu hii, lakini kwa wale walioko mikoani niambie ni mkoa gani, popote pale, wilaya yoyote ile tutaweza kufikishia. Ama wale walioko nje ya nchi, mara nyingi huwa wananiuliza sasa, na sisi tunasaidika vipi? Kiukweli ndugu zangu, msaada upo. Msaada upo, wewe niambie tu upo wapi, eneo gani, nchi gani, basi kwa idhini yake tabaraka wa taala tutafanya jitihada za makusudi tukufikishie dawa yetu inaitwa pumu kwa idhini yake azza wa jalla. Inshallah nikuage kwa siku ya leo kwa kutakieni kila kheri, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.